Tumekuja kwenye hii mechi kirafiki kabisa, tumewaalika, sisi ni familia moja.
Naam.
Tafadhali, nimeona mna jezi hapa nyekundu, mkiivaa tu jezi nyekundu, watu 60,000 watakaokuwa humu ndani wakiiona, huo sasa utakuwa msiba huo.
Naam. Ah.
Tafadhali, yani ili mahusiano yabakie vizuri na mechi tu iwe sawa, vaeni za bluu.
Lakini hii ni ya Mbaraki, sio ya Msimbazi.
Hii aina nyekundu, yani sisi tunaona ni nyekundu hii.
Hii nyekundu ni ya Mbaraki, Bandari sio Msimbazi.
Yaani tu rangi hiyo inaweza kusababisha matatizo.
Hii rangi itawachongea.
Naam, wekundu.
Ukasikia tu wana Yanga uingize Pacome kwa shida hapa. Baba, vaeni ya bluu hiyo na nyeupe safi. Tucheze tu mechi kawaida. Mkivaa nyekundu
Kawaida tukienda ugenini tunavaa nyekundu, na hiyo nyekundu ndio ilikuja ikawafunga hivyo hivyo hapo.
Sijui Ali kama uko na hii rekodi ya kwamba sisi tuliweza kufunga Young Africa
Nasemaje?
Yes.
Mkapa.
Basi vaeni nyekundu kesho ili hii record tuiweke sawa.
Tuliweza kufunga hao hao wekundu wa Msimbazi hapa Mkapa. So ni mechi ambayo pia sisi tunataka kuweka heshima yetu pia.
Tunataka kuweka heshima
Wakenya milioni 60 pia wote wanatuangalia sisi Bandari
kabisa,
Sisi kwetu
kwamba nendeni mtufanyie kazi ile ambayo Gor Mahia wameshindwa kuifanya.
mkatuwakilishe
Sasa sisi kesho tunakuja kumaliza.
So tuko tayari Ali.
huku Tanzania tuna watu wanaitwa wahenga. Ushakuwasikia eh? Wahenga.
Aenda.
Wanasemaga sikio likishakaribia kufa huwa halisikii dawa.
Naam.
Alisikida.
Unafahamu kumbe?
Sasa ngoja kama tunakufa ni hili ama lipi?
Sawa. Sasa vaeni hizo nyekundu. Yaani hilo sikio mama, msivae nyekundu tavaa. Msivae nyekundu tavaa. Ndio hilo sikio limekaribia kufa hiyo. Kwa hiyo sasa sisi watu kuitibu hatuwezi.
Alisikii dawa.
Hata itibu Pacome hiyo.
Sisi
Na mimi namwambia mwalimu sasa hivi kwamba hao wameshaamua kuvaa nyekundu
Inshallah.
Nyekundu
kesho.
Kwa kweli
tunataka kurekebisha ile ya jana, wale wenzetu wa jana ndio toka turekebishe.
tunataka tu nafasi, fursa kubwa ya timu hizi mbili kucheza.
Yeah.
Nafikiri Young Africa vile nimesema wanajitayarisha kwa msimu na kwa mashindano ya kimataifa.
Yeah. Yeah.
Bandari pia sisi tunajitayarisha kwa mechi zetu za ligi. Kwa hivyo ni nafasi ambayo ya kuweza pia kuonyesha vipawa timu zote mbili, na na imani kwamba Ali, wachezaji wengi watapata nafasi ya kuweza kucheza kwa sababu najua pia nyinyi.
Yeah. Yeah. Yeah, sahihi, sahihi, sahihi. Hasa hapo kwenye wengi hapo Yanga tuna mtu anaitwa Duduasha.
Naam.
Unajua Duduasha?
Hatumjui.
Kesho tafuteni namba 11 ana rasta hivi.
Ehe.
Huyo beki wenu wa kulia mwambieni kuna Duduasha na jezi namba 11.
Ah. Naam.
Kama hatujamweka chini tukamsisitiza hayo mambo, itakuwa balaa kubwa hapa. Ana hatari huyo.
Ni Mtanzania sio?
Huyo sasa tumemtoa mbali.
Ehe.
Mtoa Ivory Coast. Anaitwa Celestine Ecua.
Oh, Cote d'Ivoire.
Juzi amecheza ame switch utaifa, amecheza Chad. Mechi ya mwisho amecheza World Cup qualifier na Ghana. 1-1 ndo alifunga ile goli la Chad. Chad unajua muda mrefu alifungiwa ndo amerudi.
Naam. Ndio.
Ndo amecheza akafunga goli. Sio kama nawatisha, na ni kumbukumbu nawaelezea.
Ah. Okay.
Ya matukio.
Sisi tuna OT, fullback yetu mbili anaitwa OT.
OT.
Niwaambiwa kisiki hicho.
Otieno Kisiki, huyo upiti.
Huyu hakuna mtu atakayepita.
Anaitwa Kuku Haruki. Jina lake anaitwa Kuku Haruki.
Bwana
Pia tuna mchezaji
Kwa hivyo
mechi kweli.
hapa, tuna mchezaji tumemcheza Lisbon, anacheza na
mtajua hamjui kesho.
Lisbon unajua hata sisi tunayo huku
Porto.
anacheza Porto,
Temeke huku.
Anacheza Porto. Kwa hivyo
anacheza Barcelona Academy La Masia, aitwa Messi.
La Masia.
Anaitwa Messi.
Kuna Messi hapa. Messi
Kama ule
Mtamuona.
yule mtamuona Messi.
goti yule.
Kuna kijana amekuwa Sweden, amekuwa Portugal, amekuwa Qatar, Aspire
International yule.
Alianza kwa Tara Spar.
alianza huko. Kwa hiyo mtamuona. Hakuna rasta pia yeye ndogo, mtamuona vile ataweza kuwatengeneza.
Lakini hamna bleach.
Bleach za Pacome hatuna. Pacome ni msanii tu. Kesho atajua.
Labda Tanzania tushinde ngoma, lakini mpira kidogo kesho Bandari watawafunza. Sawa Ali, usiogope, hataki kuharibia siku yenu, bao mbili za watosha.
Kapteni vipi? Bwana nimekuweka live hapa. Nipo na viongozi wa Bandari hapa na waandishi. Tulikuwa tunaongea kiutani tu. Lakini sasa kwenye utani wamesema kwamba eti sisi hapa si ni wasanii tu wacheza ngoma, ni Yanga hatuna timu, hawatuogopi, unaelewa ile? Yaani kwamba sisi watatushughulikia kesho. Sasa nikasema nikupigie tu kapteni, maana sasa tunaosemwa hapa ni nyie. Kwamba sisi hatuna timu kweli sisi.
Basi wewe hauna haja ya kuongea ndugu yangu, yaani usiongeze neno.
Nisiongee.
Munaona Ali kwa nini amefanya hivyo? Kwa sababu ya uoga.
Wote wananijua wote hawa.
Amepani. Amepani.
Wote wananijua mimi Tanzania hapa ni bingwa wa shoti. Yaani kuchongea hivi. Hapa nishafurahi sasa.
Sasa wewe umeongea naye nani?
Ujumbe umefika.
Hatujui.
Huyo ni team captain.
Umefika?
Team Mwamnyeto.
Umefika. Sawa, ujumbe wetu ni baada ya dakika 90.
Si mmesema kama Pacome ni mcheza ngoma? Sawa, atamfikishia.
Oh, ni Pacome huyo. Oh, ni Pacome.
Makofi.
Huyu ni Captain Dickson Job.
Captain Dickson, no.
Oh, Dickson Job.
Unafahamu eh?
Kila laheri kesho.
Anamfahamu sana
Bana, kwa hiyo kesho bana tunatakia la heri, tunaamini mechi itakuwa nzuri, mechi yenye mvuto.
Inshallah. Kabisa, entertainment.
Yes, watu wataenjoy. Uzuri wa haya matamasha haya ni kutoa fursa watu kuonyesha talent zao.
Kabisa.
Walimu kuna vitu wanaangalia, lakini asilimia kubwa players wanacheza wakiwa hakuna tension, yani hakuna ule msukumo mkubwa.
Wanaangalia. Kuna tension ya nafasi.
Kwa hiyo tunaamini kuna vipaji vingi iko Bandari, kuna nafasi ya kuonekana, kucompete kwenye daraja la Yanga la sasa hivi.
Yeah.
Vijana wetu wa Bandari, nimepewa taarifa hapa na kocha wa timu ya vijana ya Bandari kuwa naye pale, kama kuna some youth amekuja nao hapa kwenye timu kuangalia, kwa maana yake ni platform pia kwa nao vijana kupata nafasi ya kucheza against kama Yanga hivi.
Naam, yes. Naam. Kweli kuangalia. Kweli.
Kwa hiyo tutakuwa na tukio zuri kesho.
Vizuri. Vizuri.
Tumemwalika bana binti yenu mmoja kule Kenya anaitwa Aziza Hashim. Unafahamu eh?
Aziza Hashim.
No,
Presenter
Presenter Aziza Hashim.
presenter.
wa Rashid Abdalla.
Okay, ndio huyu wa Nairobi eh? Naam, naam.
Tumemwalika kesho atakuja kidogo kuchangamsha hapa. Unajua ni level ya international hiyo.
Changamsha vizuri. Vizuri kabisa.
Kwa hiyo atakuja atawawakilisha na nyie kwenye upande wa burudani.
Burudani kabisa.
Tunashukuru sana.
Nashukuru. Huo ndio uhusiano ambao tunataka.
Safi kabisa.
Kwa sababu leo Yanga Africa wametualika, kesho sisi pia tunataka Yanga
Udugu huo, udugu bwana, tuweke moja. Tualike
Tualike Mombasa.
Africa waje wacheze Kenya, Mombasa.
Mombasa,
Na kocha wetu wa Kenya pia anasema kama Tanzania itaweza, muje kule mechi tupimane,
Tanzania bara.
Hata pia
Sasa kocha wenu yule Ben
tupimane kwenye mtandao peke yake.
ile Ben McCarthy.
McCarthy. Kocha wenu yule ana unajua ule ugomvi wa zamani mtu anabishania kwao ndio yule.
Eh.
Kwa nini utumie maneno? Si achukue tu basi la timu yake aje. Uwanja hauna kazi huu. Tucheze naye hapa. Alafu yeye anaongeaga tu, mkipataga watu wafu mkawafunga nyingi.
Eh.
Mmefungwa pale goli 3.
No.
Kakaa kimya. Mmeokota wale watu wamejipia wale, si timu gani mmesini si sherezi wale 90% kule wanavua tu.
Eh. Washelisheli. Eh.
Shelisheli uvuvi tu kule, hamna mpira kule. Mwapiga goli 5 anataka Tanzania. Sisi tuko mbali shehe.
Na kocha wetu asema huku kwenu mashabiki hawaji, mje nyinyi kule Nairobi.
Wewe full house ya kesho utakuja kuona kesho hapa. Sisi kesho tunajaza viwanja hiki hapa shehe na kiwanja cha nje hicho.
Ah. Uh-huh. Naam.
Alafu tunaweka maeneo ya wazi ya kutazama mpira mikoa yote ya Tanzania. Mwanza, Tanga, Dodoma, Arusha, yote takuwa na hizi public view kwa ajili ya wanayanga kutazama. Hii tamasha ni kubwa. Kwa hiyo kesho mta experience kitu tofauti.
Very encouraging, very encouraging. Na kweli vile Ali amesema, haya pia ni mambo ambayo tunataka kujifunza pia sisi ule ukweli, kwa sababu mambo kama haya ya Simba Day, Yanga Day hatujawahi kuona Kenya na haya hayapo.
Ni kama benchmark.
Kwa hivyo ni fursa pia sisi
Sema sasa hao wengine msiwaige hao.
Hao wale wa Kenya au wale wa mwanzo
Hao wengine wataja mwanzo. Watawafundisha kuingia na misukule wa tamasha itawaharibia. Hao wachane nao.
ya, lakini ni mzuri pia sisi tujifunze kama Wakenya, tujue kwamba kuna sherehe za
Makolokolo.
Za timu kama hii sahihi kabisa.
klabu, unaelewa. Kwa hivyo pia sisi pia siku moja pia tutakuwa na Bandari Day, at least pia wenzetu waje kule
Bandari Day. Waunge mkono.
watuunge mkono. Kwa hivyo asante,
Basi sawa, shukrani sana.
Sawa sawa, shukran sana
asante
Shukrani sana.
Ali bwana.
sana, kila laheri eh.
Asante.